Productive. World Bank wanatoa ripoti yao, wanasema kwamba Human Capital Index ya Tanzania ni asilimia 40. Hii ina maana gani? Human Capital Index ni inapima huyu mtoto akizaliwa leo anaweza akachangia kiasi gani yalichopashwa kukichangia kama kila kitu kingekuwa sawa. Huyu mtoto kama angepata maarifa bora, afya bora, bora 100, lakini kwa sababu ya changamoto hizo anachangia shilingi 40. Human Capital Index tuko 40%. Nchi za Ulaya ziko above 70%. Kwa productivity. Ndio maana Ulaya ina asilimia kama 7 tu ya idadi ya watu duniani, lakini ina uchumi asilimia 25 ya uchumi wote wa dunia. Ubora sio wingi. Unaweza ukasema sisi njoo uwekeze Tanzania na nchi za Afrika Mashariki na za SADC kwa sababu tuna population kubwa hii, tuna watu wengi hawa. Lakini hawa watu hawahemei. Hawa watu spending yao ya dola 1,300. Kuna Mwingereza ana spending ya per capita ya, I mean, ana spend mara 100 ya hiyo kwa mfano. Sio hivyo tu, ukitoka hapo wewe mwalimu umekwenda kijijini kwenu, watu hawajaendelea sana, utakuta siku hiyo soko limechangamka kwa sababu yako, spending yako. Watu ni wengi lakini hawana uwezo wa kununua. Growth rate ya population yetu ni challenge. Of course huko mjadala wengine wanasema mbona China ni wengi lakini wameendelea. One of the reason ya China kuendelea pamoja na mambo mengine, pamoja na intervention zingine, ni pamoja na policy yao ya kupunguza kasi ya kuzaliana. One child policy. Wameoperate hiyo, imefika mahala sasa wanaanza kupata shida ya kwamba wataanza kukosa money power, kwa wameanza wamereverse kwamba hapana tuongezeke. Leo China sio nchi inaongoza kwa idadi ya watu duniani, ni ya pili baada ya India, na idadi yao ya watu inapungua, wana negative growth. Population growth rate ya China ni negative. India ambayo inaongoza population growth yake ni less than 1%. Sisi ni over 3%. Tukienda na mwenendo huu, ikifika mwaka 2100 huko tutakuwa 10 bora ya dunia kwa idadi ya watu. Je, kuna faida ya hiyo race ya kushindana idadi ya watu au faida ni race ya kushindana watu ambao wanarusha rocket mwezini? Kwa hii nilisema niseme kwamba ni one of the challenge kwenye equation yetu ya maendeleo, population growth. Watu wakiwa wengi hawana uwezo wa kumudu afya, inakuwa jukumu la serikali. Hawana uwezo wa kulipa ada za watoto, inakuwa jukumu la serikali. Hawana uwezo wa kumudu vitu basics, inakuwa jukumu la serikali. Kwa tukipunguza growth yetu, hiyo ni one of the solution. Lakini kwa nini hii ina interlink na PPP? Tunasema kwenye transition ni jukumu la serikali kufanya vipaji hivi vya watoto visipotee kwa sababu ya umaskini wao. Ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba inatoa elimu bora, afya bora, ili hawa watoto wenye talents zisipotee kwa sababu ya umaskini wao, wa familia zao, wa wazazi wao. Lakini hilo litawezekanaje kama serikali hii itakuwa ina jukumu kujenga barabara serikali, kujenga reli serikali, kuhudumia majeshi serikali, kutoa mikopo ya elimu ya juu serikali, kufanya kila kitu mpaka kujenga chuo cha stendi ya Morogoro iwe serikali? Haitowezekana. Kwa ndio maana tuna engage PPP, ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, ili private wafanye maeneo ambayo yana mvuto wa kibiashara, Serikali iachane na kufanya investment kwenye maeneo ambayo private wanaweza wakafanya, ili kusudi serikali ifanye maeneo ambayo private hawezi kufanya. Maana yangu ni kwamba sio kila mradi unaweza ukamvutia mwekezaji kuufanya. Mwekezaji lengo lake ni profit maximization. Mwekezaji lengo lake ni kutengeneza faida, lakini serikali lengo lake ni zaidi ya kutengeneza faida, na ndio maana kuna concept ya economic viability na commercial viability. Tukisema huu mradi ni economically viable, maana yake ni kwamba huu mradi katika picha pana una faida ya kiuchumi. Mradi unaweza kuwa na hasara ya kiuchumi, lakini una faida, unaweza kuwa na hasara ya kibiashara, lakini una faida ya kiuchumi. Kwenye faida ya kibiashara tunaangalia accounting profit, faida ya kihasibu. Kwenye faida ya kiuchumi hatuangalii accounting profit, tunaangalia beyond accounting profit. Tunaweza tukasema tukiwa na ndege nyingi zitaboost utalii, na utalii unaleta forex nyingi, itasaidia kwenye uwiano wetu, urari wetu wa biashara duniani. Hayo unayaangalia katika picha pana, lakini kwenye accounting profit unaona shirika la ndege linatengeneza loss. Kwa hiyo serikali inaweza ikaoperate mradi wa hasara kibiashara, lakini inatazama faida yake pana kiuchumi. Kuwasomesha watoto wa masikini kibiashara hailipi, kwa sababu hawana uwezo wa kulipia ada sawasawa na wanachostahili, wanachofundishwa. Lakini kiuchumi inalipa, kwa sababu unaokoa vipaji ambavyo baadaye vitakuja kujenga msingi imara wa huu uchumi wa hiyo nchi. Kwa ukiangalia kiuchumi, kumsomesha mtoto wa kimaskini inalipa, lakini kibiashara hailipi. Na ndio maana wawekezaji wanawekeza na wanaweka ada za juu ili kibiashara ifanyike, kitu ambacho serikali haiwezi kufanya kwa sababu serikali inaangalia zaidi ya faida ya kibiashara. Sasa hii ina maana gani kwenye ubia? Ina maana ya kwamba kwa kutumia utaratibu wa ubia, serikali itaokoa fedha nyingi ambazo ingewekeza kwenye maeneo ambayo private sector angeweza kufanya, iziokoe huko, izielekeze.
Waalaikum salam.